Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Watukufu wa Islam, sasa tunaanza darasa letu hili juu ya tafsiri ya Qur'ani, yani tuko kwenye tafsiri ya Qur'ani na bado tuko kwenye suratu An-Naziati. Tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani na tukiwa bado tunaendelea na suratu An-Naziati. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Anasema Allahu subhanahu wa ta'ala kumwambia Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, hal ataka hadithu Musa, je, imekujilia wewe Muhammadi habari ya Musa? Hii hal baadhi ya wafasiri wameitafsiri kwa maana ya hakika, kwa maana hakika imekujilia wewe Muhammadi sallallahu alayhi wasallam habari ya Musa, kuonesha kwamba aya nyingine ima zilikuwa tayari zimeshashuka juu ya kisa hicho cha Musa na Firauna, ukitafsiri kwa maana ya hakika kwamba inapelekea kwamba kulikuwa kuna baadhi ya sura tayari zimeshaeleza kisa hiki, na ukitafsiri kwa maana ya suala kama ilivyo asili yake, basi itapelekea ndiyo tukio la mwanzo juu ya kuelezewa habari ya Musa na Firauna. Hal ataka hadithu Musa, je, imekujilia wewe Muhammadi habari ya Musa? Hapa ndani yake pana tashwiki, kutia shauku na kuraghibisha ili kusikiliza vizuri hiki kisa, sawasawa na kukuambia wewe mtu unayo habari, basi utakaa vizuri kutaka kusikiliza kuna nini. Kwa hiyo msamiati huu Mungu anasema hal ataka hadithu Musa, je, imekujilia wewe Muhammadi habari ya Musa? Kuonyesha kama kwamba sasa kai vizuri, anataka kuelezwa kitu. Idh nadahu rabbuhu, wakati alipomuita yeye Mola wake, kwamba Mungu alipomuita Musa bilwadi almuqaddasi Tuwa, kwenye bonde takatifu la hapo Tuwa. Na Tuwa ni chini ya jabali la mlima Turi Sainaa. Idh nadahu rabbuhu, wakati alipomuita yeye Mola wake, bilwadi almuqaddasi, kwenye bonde takatifu Tuwa lililokuwepo hapo Tuwa. Tuwa tunasema ni chini ya jabali la mlima Turi Sainaa. Na baada ya kumuita na kumweleza aliyomweleza na Mungu kuzungumza na Nabii Musa, alimwambia idhhab, nenda, ila Firauna, kwa Firauna, innahu tagha, hakika yeye amechupa mpaka, ukafiri wake umekuwa ni mkubwa sana kabisa, kwa sababu anadai uungu, Anafanya dhulma kunidhulumu mimi na haki yangu kutaka aichukue yeye. Kwa maana huyu mtu ana kibri. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema al-azamatu, kwamba Mungu amesema al-azamatu izari wal kibriyau ridai, kutaka ukubwa na kujifanya mbabe kwangu mimi ni kama shuka na kishali. Al-azamatu izari, kujifanya mkubwa mtu kwangu mimi ni kama shuka. Wal kibriyau ridai, na kibri yani kujifanya mbabe kwangu mimi ni kama kishali, kama nguo ya juu, kama ingelikuwa ni mwanadamu. Faman nazani wahidan minhuma, na yule atakayetaka kuniondoshea mimi, yani anivue mimi kimoja kati ya viwili hivyo, shuka na kishali, alqaituhu fi nnari, mimi nitakwenda kumtupa motoni huyo. Sasa Firauna alikuwa akijifanya mbabe na kujitangaza kwamba yeye ni Mungu, tena kwa kutumia nguvu kupitia jeshi, na usipokubali hilo utakiona cha mtema kuni. Sasa Mungu anamwambia Mtume, hal ataka hadithu Musa, je, imekujilia wewe Muhammad habari ya Musa? Idh nadahu rabbuhu, wakati alipomuita yeye Mola wake, bilwadi almuqaddasi, kwenye bonde takatifu Tuwa la hapo Tuwa, ambapo ni chini ya jabal la mlima Turi Sainaa. Na akamwambia, Qur'ani imekuja kwa ijazi mfupi Na akamwambia idhhab, nenda, ila Firauna, kwa Firauna, innahu tagha, hakika yeye amechupa mpaka, amekuwa jeuri, jabari, muovu, mwenye kibri, anajitangaza uungu. Fakul, na umwambie, hal laka, je, unapenda wewe, ila an tazakka, kujitakasa, yani kutaharika na madhambi. Fakul, na umwambie, hal laka, je, unapenda wewe, ila an tazakka, kutakasika na madhambi. Angalieni hikima ya Mungu, anamtuma Musa alayhi salam, ambaye alilelewa na Firauna, yakatokezea aliyotokezea baada ya miaka 30, akaua kwa bahati mbaya na akahama na akaenda mbali mpaka akakutana na Nabii Shuaibu, akakaa kule na kupewa mke na akachunga mbuzi kule takribani miaka 8 ama 10. Baadaye akawa na safiri kuja Misri, ndo akakutana na hayo yaliyomkutia, na akapewa ujumbe huu kwamba aende kwa yule fedhuli wake Firauna. Lakini katika uslubu dawa, njia ya dawa inatumika, hakuambiwa ukamwambie wewe sio Mungu. Hapa walinganiaji wanatakikana wasome vizuri na wafahamu kumlingania mtu hata kama ni jeuri, mbabe, basi ni wajibu kumlingania. Lakini katika kufikilisha da'wa, basi uangalie, nafikisha dawa kwa wadogo, kwa wakubwa, kwa wajinga, kwa wenye elimu, kwa wanaume, kwa wanawake. Njia zote hizi unatakikana uzijue. Unafikisha dawa kwa wakubwa, pengine wa nchi wanatafuta sababu tu, wametegesha usalama wao wa kuambiwa hivi na hivi, wanapelekwa rekodi, wanasikiliza, wakisema huyu mkamateni, utakamatwa. Lakini je, asifikilishiwe kwa kuwa ni mkubwa? Kwa kuwa ni kiongozi wa nchi asifikilishiwe? Hapana, na yeye atakumbushwa kama wanavyokumbushwa wengine, lakini njia ya dawa itatofautiana. Tumefahamiana eh? Sasa Mungu anamwambia Musa alayhi salam, fakul, na umwambie, hal laka, je unapenda wewe, ila antazakka, kutakasika na madhambi? Hakuambiwa akamwambie bwana wewe sio Mungu, Mungu yupo, we uko hivi, huna lolote, huna nini. Wakati huyu mtu anajeshi nani mbabe, basi atawaambia tumkamateni, muweni, mwekeni ndani, ndo dogo hilo. Hakuambiwa hivi kwa kuwa Firauna anajitangaza uungu, mbabe, anaua watu, kaua watoto wengi wa Banu Israili, watoto wanaume. Lakini Mungu hakumwambia Nabii Musa alayhi salam kwamba kamwambie bwana wewe sio Mungu. Wana hiyo, unapomlingania mtu anayeweza kuua, atakalosema linafuatwa japo silo, basi unatakikana uwe na misamiati mizuri, si kwamba uwe unamkosha kwamba unampaka mafuta kwa nyuma ya chupa. Unazungumza kama unazungumza na yeye aondoke kwenye hadhara ile akiwa amejielewa kwamba na mimi ni muhusika wa yale na mimi ni kama wale, Mungu kanipa mtihani wa uongozi tu. Nafahamiana vizuri hapo? Fakul, na umwambie, hal laka, je unapenda wewe, ila antazakka, kutakasika kutokana na madhambi. Tizama hiyo ibara ilivyotumika, haikueleza kabisa kwamba kumuingia moja kwa moja, kwa sababu ana akili yule, kwa kumwambia wewe sio Mungu. Wa ahadiyaka, na nikuongoze wewe, ila rabbika, kwa Mola wako umtambue. Tizama ibara ilivyotumika, wa ahadiyaka, na nikuongoze wewe, ila rabbika, kwa Mola wako, fatakhsha, upate kumwogopa. Kimaana hapa wewe siye Mungu. Tumefahamiana? Wewe ni kiumbe kama sisi, unakojoa, unakwenda haja kubwa, unakula, unalala, unasahau. Kimaana hapa Firauni akajielewa, ninaambiwa mimi siye Mungu, mimi ni mtu kama watu wengine. Wa ahadiyaka, na nikuongoze wewe, ila rabbika, kwa Mola wako, fatakhsha, upate kumwogopa. Kimaana kwamba wewe Firauna hujakuwa ni Mungu wala hutokuwa Mungu, yupo, wewe siye. Wa ahadiyaka, na nikuongoze wewe, ila rabbika, kwa Mola wako, fatakhsha, upate kumwogopa, kwamba nikutambulishe Mola wako ni nani, upate kumtii. Mfahamiana? Wa ahadiyaka, na nikuongoze wewe, ila rabbika, kwa Mola wako, kwamba nikutambulishe Mola wako ni nani, fatakhsha, na upate kumwogopa. Haikuja kwamba upate kumwamini, lakini malengo ni hivyo. Tumefahamiana? Ingawa ishajulikana kwamba Firauna hakubali, lakini haikuja kwamba upate kumwamini, upate kumwogopa, angalau uogope. Lakini kimaana ndio iko kule kule kule, upate kumwamini. Lakini wapi, hakukubali kabisa. Faarahu al-ayata al-kubra, akamwonyesha yeye muujiza ulio mkubwa, nao ni ule wa fimbo kuwa ni nyoka, kwa sababu walizungumza, kaambia dalili ya utume wako ni nini? Alikuwa na kifimbo akakiangusha, likawa ni joka kubwa sana. Faarahu al-ayata al-kubra, na akamwonyesha yeye muujiza ulio mkubwa, nao ni ile fimbo kuwa ni nyoka mkubwa. Faarahu al-ayata al-kubra, akamwonyesha yeye muujiza mkubwa katika miujiza 9 aliyopewa Nabii Musa alayhi salam, ikiwemo ule mkono kuweka ubavuni hapa chini ya kwapa, na akiutoa ukawa ni mweupe kuliko balbu kali la umeme. Faarahu al-ayata al-kubra, na akamwonyesha yeye muujiza ulio mkubwa. Fakadhaba, Firauna akakadhibisha, akamwambia mwongo mkubwa, mchawi tuwe, una mazinga umbwe tu. Fakadhaba, akakadhibisha Firauna, wa asa, na akaasi, akamkadhibisha Musa na akaasi amri ya Mungu iliyokuja kupitia Musa kwenda kumwongoza kwa kumtambulisha Mola wake ni nani. Fakadhaba, akakadhibisha, yani Firauna akamkadhibisha Musa. Fakadhaba, akamkadhibisha Firauna Musa, kwa maana fakadhaba, akakadhibisha. Hiyo ni kwa ufupi, lakini kwa maana fakadhaba, Firauna akamkadhibisha Musa, wa aswa, na akaasi amri ya Mungu. Thumma adbara, kisha akarudi nyuma kwa kukimbia lile joka kubwa. Thumma adbara, kisha akarudi nyuma baada ya kuona muujiza ule na joka lile kuwa ni kubwa, kaliogopa, na inasemekana kaenda mbio kwelikweli kulikimbia lile joka kwa sababu lilikuwa silo la kawaida. Thumma adbara, kisha akarudi nyuma, hakuamini kabisa. Wafasiri wengine wametafsiri akarudi nyuma hali ya kukimbia lile joka. Wengine wametafsiri thumma adbara, kisha akarudi nyuma kwamba hakuamini kabisa, yasa, na akaenda na akaenda kufanya ufisadi, kwamba alikwenda kufanya matayarisho. Thumma adbara, kisha akarudi nyuma, hakuamini kabisa. Yasa, na akaenda kufanya ufisadi mwingine anaouweza, na alichokwenda kukifanya ni matayarisho. Fahashara, akakusanya jamaa zake wakiwemo wachawi. Fahashara, na akakusanya wachawi wake na majeshi yake na kila anayemkubali. Aliitisha mkutano huyu kwa sababu alikuwa na wasiwasi watu watakuja kumwamini huyu kupitia hili lijoka, kwa sababu inasemekana alikimbia kwelikweli na alikuwa linamfukuza. Kwa hiyo akaona watu watakuja kumwamini. Kwa hiyo fahashara, akakusanya wachawi wake na majeshi yake. Fanada, na akanadi kwa ukali kabisa, na akasema ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mola wenu wa juu. Siku hiyo Firauna kapangiwa kiriri kikubwa, sababu alikuwa ni mfupi huyu bwana, laanatullahi alaihi. Lakini fahashara, akakusanya wachawi wake kwenye nchi nzima ya Misri na majeshi yake, akaitisha mkutano juu ya kutoa tahadhari kwa atakayemfuata Musa na kuangusha uungu wake. Fakala, na akasema Firauna, ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mola wenu wa juu. Na huku akiwa mkali sana na amezungukwa na jeshi lake, kwa maana kama munaye mwingine sawa, lakini mimi ndo mkubwa wake. Tumefahamiana eh? Dunia hii ikiwa kuna mtu mbabe kwa wakati huu, basi ikishatanguliwa huko nyuma. Fakala, na akasema Firauna huko anahutubia na akiwa mkali siku hiyo, kwa tahadhari juu ya mtu atakayekuja kumfuata Musa. Fakala, na akasema ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mola wenu wa juu, kama mnaye mwingine mimi ndo mkubwa wake. Na huku amekasirika kwelikweli. Sasa fa akhadhahu Allahu, akamtesa yeye Mwenyezi Mungu, yani Mungu akamtesa Firauna nakala al-akhirati, Mateso ya neno lake la mwisho, walula, na la mwanzo. Neno la mwisho ni hilo alilosema ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mola wenu wa juu, kama munaye mwingine mimi ndo mkubwa wake. Sitaki kumuona mtu anamfuata Musa hata siku moja, na atakayemfuata atakiona cha mtema kuni. Neno lake la mwisho, neno lake la mwisho ni hilo alilosema ana rabbukumul ala, mimi ndiye Mola wenu wa juu. Na la mwanzo alikuwa keshatamka huko kwa kusema ma alimtu lakum min ilahin ghairi, simjui kwenu Mola mwingine kama sio mimi. Na akawa anajilabu kwa kusema hamuoni nyinyi kwamba hii mito iliyokuwepo hapa Misri mimi ndo nimeiunda. Tumefahamiana. Akawa anatolea mifano ya ile mito aliyoweka Mungu katika nchi ya Misri, akakuuliza laisa li mulku Misra, mimi sio mfalme wa Misri, sababu mfalme lakini pia ni Mungu. Wa hadhihi al-anharu tajri, na hiyo mito inayokwenda hapa. Afala tubsiruna, hamuoni nyinyi mkazingatia kwamba mimi ndo Mungu wenu, mfalme wenu? Anajisifia na kujitangaza uungu kupitia vitu asivyovimiliki kavikutia. Sasa neno la mwisho ndiyo hilo lilioko hapa kwenye Suratu Naziati alilosema ana rabbukumul ala, mimi ndiye Mola wenu wa juu zaidi, mimi ndiye Mola wenu wa juu zaidi. Na neno lile la mwanzo alilolitamka huko lilikuwa ni ma alimtu lakum min ilahin ghairi, simjui kwenu nyinyi Mola mwingine kama sio mimi. Lakini ilikuwa kati ya maneno mawili haya wanasema wafasiri ni miaka 40. Mungu anakerwa tu, lakini ndio yeye sabur, kajisema kabisa ni mvumilivu sana. Tumefahamiana. Kwa hiyo kati ya neno hili liliposemwa ana rabbukumul ala na lile lililotangulia alilosema ma alimtu lakum min ilahin ghairi, simjui mimi kwenu nyinyi mola mwingine kama sio mimi, ilikuwa kati yake pana miaka 40. Tumefahamiana. Fa akhadhahu Allahu, akamtesa Mwenyezi Mungu nakala al-akhirati, mateso neno lake la mwisho, wal ula, na lile la mwanzo. Na aliposema hivi mbingu zilitikisika, zikazi na muomba Mungu zimuangukie, lakini Mungu akaziambia tulieni, huyo ni sana mbwa tu, hana shukurani, mwacheni, iko siku yake, iko 40 yake. Tumefahamiana eh? Iko 40 yake, itafika huyo atamtambua nani Mola wake. Na ilipofika akajaribu kuamini, lakini akaambiwa ndo leo hii hivi sasa wewe yote uliyofanya umewaua zaidi ya watoto 12 wa Banu Israila. Watu wangapi umewakata miguu na mikono? Watu wangapi umewaua kwa kuwapigilia vijiti? Watu wangapi umewaua kwa kuwatungika kwenye mitende? Ndio leo hii ndo unaamini? Hiyo imani hiyo sio, kwa sababu haina matendo. Huwezi ukawa mu'min pasina kuwa Muislamu kwanza. Wewe hata hujakuwa Muislamu unatangaza kwamba nimeamini Mola wa Musa. Yule aliyemwamini Musa na mimi nimemwamini. Umepata imani hiyo lini wakati hata hujakuwa Muislamu? Wa muongo, haikubaliwi. Tumefahamiana? Hakuna umini kabla ya Uislamu, eh? Kwa sababu imani ni daraja ya juu. Baada ya kuwa uwe Muislamu ufanye matendo ndo inakuja kuja imani. Lakini hata hiyo Uislamu wenyewe hujakubali tena, ndo leo leo ushaipata imani. Hiyo haikubaliwi, ikarejeshwa imani ya Firauna. Tumefahamiana eh? Sasa Mungu anasema Inna fi dhalika, hakika katika hayo yaliyotajwa katika kisa cha Firauna na uovu wake na yale yaliyomshukia katika adhabu, la ibratan, pana mazingatio, liman yakhsha, kwa yule mwenye kumwogopa Mola wake. Inna fi dhalika, hakika katika hayo yaliyotajwa, la ibratan, pana mazingatio makubwa juu ya uasi wa Firauna na uovu wake huo na aliyomshukia katika adhabu. La ibratan, pana mazingatio, liman yakhsha, kwa yule mwenye kumwogopa Mola wake. Kulingana na muda tutaweka hapa na inshallah tutakuja kuendelea mbele. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahama wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma. Waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.